Alhamdulillah, sina mengi, bado ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu kwamba tupo katika masiku mazuri, masiku matukufu, masiku ya Ramadhani. Tunatamani Ramadhani iendelee maisha yote. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo mbele yetu tunaye shekhe wetu, mwalimu wetu, muhadhiri wetu, ustadhi wetu Shafi Shomari. Ataangalia, atatukumbusha kwa lipi, lakini tukimtizama nditu ni alama ya imani, lazima utaikumbuka akhira. Watu wengi wanampenda sana, hata sehemu nilioenda leo kusali Ijumaa walisema, bwana, kwa nini hujaja na Shekhe Shafi? Na hivi sasa nikamwambia insha Allah, Shekhe Shafi bwana, wewe unahitajika sehemu fulani. Sasa sehemu yenyewe wacha niitaje, ni Masjidi Songea, wanaita Lindi kule chini au Songea Kipande. Pale Machinga Complex kuna msikiti una ghorofa moja kama sijakosea. Ile Masjidi Songea pale nilienda kipindi cha nyuma kusali na Ustadhi Shafi. Sasa Ijumaa ijayo inshallah nitakuwa khatibu tena, twendeni tukasali kwa wingi, naye atakuja hapo inshallah. Si letu ni inshallah, lakini vyombo vya habari hivi visaidie kutupelekea mwito huu, kwa sababu ile Masjidi Songea yenyewe ina online yake na inatoa taarifa, basi najua itatangaza tupo pamoja na Ustadhi Shafi. Kwa sababu jambo la kheri, sisi tunasema inshallah. Na hizi pia zipeleke message hiyo. Mimi nitakuwa kwenye mimbar na shekhe atakuwa chini, au akisema yote atafanya yeye, ahlan wa sahlan bisiyam. Kwa hiyo karibu Ustadhi Shafi insha Allah.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nimekuja kwa ndugu yangu hapa Sheikh Othman Michael kuzungumza mawili matatu, lakini kama ilivyokuwa ada, basi ukija hapa unapata japo kidogo kusema na waumini wapate lile neno lako. Na mimi leo nataka nizungumzie swaum kidogo sana. Tupo katika mwezi mtukufu, mwezi ambao umeteremshwa ndani yake kitabu cha Qur'an. Tunapoisema Qur'ani tunazungumza maneno yenye juzuu 30, yenye sura 114, yenye bismillahi 114, yenye aya 6236, yenye maneno 76440, yenye mkusanyiko wa herufi 322,373. Hii ndiyo Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametutaka waumini tufunge, na lengo la swaumu, lengo lake linapatikana katika sehemu mbili, kiroho na kimaumbile. Ukizungumza kimaumbile, mwili wa mwanadamu umekaa kama gari ambapo una kilomita zake za kutembea. Baada ya hapo lile gari linatakiwa lifanyiwe service, Sheikh Othman. Kwa hiyo ukizidi kwenda nalo tu utaharibikiwa. Sasa na mwili wa mwanadamu nao upo kama gari, kuna kilomita ukifika mwili unatakiwa uende service, lakini service yake katika gari ni kumwaga oil, lakini service katika mwili ni kufunga. Kwa hiyo kufunga katika kimaumbile ya kibinadamu ni kutengeneza mwili wako, kutengeneza afya yako iwe sawa, Pale Mtume aliposema sumu taswihu, fungeni mtapata afya. Hata madaktari wanakushauri ukienda sana hospitali unaugua unafanyaje, mara nyingi wanakwambia pendelea sana kufunga. Lakini cha pili, Mungu anatuandaa katika maisha yetu ya duniani ya kuishi maisha bora na maisha yetu ya akhera tuwe katika maisha bora. Kwa sababu lengo la funga, kuna jambo ambalo mbele yake linapatikana. Lile jambo litakalopatikana ambapo limesababishwa na funga huwa linakupeleka kupata mafanikio katika dunia na linakupeleka kupata mafanikio akhera. Katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa, mmeandikiwa, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga. Msione mnaonewa kwamba si tunafunga asubuhi mpaka jioni bila kula tunaacha nini. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Funga hii ambayo nyinyi mmeambiwa mfunge, walipewa waumini waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Yani Mungu anatuandaa katika funga, lengo tupate kuwa wacha Mungu. Sasa unaweza ukauliza, kwani watu waliopita nao walifunga? Walifunga Sheikh Uthmani, kwa mujibu wa Isaya 58:5 Isaya, walifunga kwa mujibu wa Yoeli 1:13, takaseni saumu, andiko linasema walifunga. Hawakufunga funga yoyote zaidi ya funga inayoitwa saumu. Hakuna Kwaresma, hakuna nini, funga yoyote. Wenzetu waliopita kama Allah katika Qur'ani anavyosema inaitwa saumu. Lakini lengo nini? Lengo tupate kuwa wacha Mungu. Hapa tuelewane vizuri. Ucha Mungu haupatikani ndani ya Ramadhani. Ucha Mungu haupatikani ndani ya Ramadhani. Kipimo cha ucha Mungu baada matokeo ya mtihani kutoka ndo utajijua kipimo chako kiko wapi. Lakini nacho kipimo cha ucha Mungu ambacho Mungu anatuambia katika Qur'an, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule ambaye atakayekuwa mcha Mungu, Mungu anamuokoa katika shida, katika matatizo, lakini kubwa, wayarzuquhu min haithu la yahtasib, kisha Mungu anampa riziki katika hali ambayo mwenyewe hatarajii. Tujitazame sisi riziki zetu mpaka sasa zikoje? Na leo tunafunga wengine wa mwaka wa 15, wengine tunafunga mwaka 20, wengine tunafunga mwaka 30. Lakini tutazame katika takwa yetu, mafanikio ya takwa, matokeo ya takwa sisi tunayo. Lakini la lile siku ya Kiyama Mungu anasema inna lilmuttaqina mafaza, wacha Mungu watakuwa wamefaulu. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun, Mungu yupo pamoja ambao wanaomcha yeye na wale ambao wanaotenda mema. Sasa kwa nini hatutokei huko? Ndio mada ya msingi nataka kuzungumza. Niseme tu kwa kinywa kipana kwamba tunaofunga wengi si wale ambao tuliohitajiwa tufunge, na ndio maana hatutokei katika uchamungu. Ndugu zangu, katika Qur'ani Mungu anazungumza na makundi mengi sana. Ipo aya katika Qur'ani Mungu alizungumza na watu wote, hakuchagua. Aliposema ya ayuhannasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsi wahida ila akhiril aya. Hapa kazungumza na kila mtu, hajamchagua. Lakini ipo aya Mungu alizungumza na makafiri, qul ya ayyuhal kafirun, anamwambia mtume aseme na makafiri. Ipo aya Mungu alizungumza na washirikina tu, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakina hatta taatiyahumul bayina. Lakini ipo aya Mungu alizungumza na wanafiki tu, idha jaaka almunafiqun, anawataja katika Qur'an. Lakini katika swala la funga, kwa sababu Mungu anawaandaa watu maalum watokee katika tukio maalum, aliacha makundi yote akazungumza na kundi kubwa sana pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu ambao kwamba mlioamini. Makundi yote kayaeka pembeni, kalitaja kundi ambalo limepanda daraja, hili lililoamini hili Ndio lina uwezo wa kutokea katika uchamungu. Kuna utofauti kidogo baina ya Muislamu na muumini. Huwezi kuwa Muislamu sharti uwe muumini, ila unaweza kuwa muumini. Huwezi kuwa muumini sharti uwe Muislamu, ila unaweza kuwa Muislamu lakini usiwe muumini. Kwa mfano, kila mwalimu mkuu ni mwalimu, lakini sio kila mwalimu ni mwalimu mkuu. Kila waziri ni mbunge, lakini sio kila mbunge ni waziri. Qalatil a'rabu amanna, Warabu walimwambia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, sisi tumeamini. Mungu akamwambia qul, waambie, lam tu'minu, nyinyi sio waumini, walakin qulu aslamna, semeni sisi ni Waislamu. Kwa nini? Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, mpaka sasa hivi nafsi zenu hazijaingiwa na nini? Na imani. Sasa waliotakiwa wafunge ni waumini, lakini bil asafi shadid leo kwa sababu kila mtu anaiendea funga bila maandalizi, ndiyo matokeo yake baada ya swaumu watu tunakimbiana katika misikiti. Sheikh Othmani, leo watu tunaiendea funga kwa mfumo huu ufuatao. Umesoma wewe mpaka chuo kikuu, lakini kila ukitafuta kazi wewe upati kazi. Ukaja Dar es Salaam ukawakuta manispaa wale wafanyakazi wanafagia barabara, ukawauliza, hii si ndiyo kazi ambayo mimi natafuta, kwa nini nachagua kazi? Ukamwita mmoja pembeni, bwana, hii kazi mnalipwa shilingi ngapi? Akakwambia 300,000. Ukapiga hesabu ukahisi 300,000 inakutosha kwenye maisha yako. Jioni ukaenda sokoni ukanunua mafagio, kesho baada ya swala na wewe uko barabarani unafagia, mpaka imefika tarehe 30 unafagia tena kwa juhudi kubwa sana. Tarehe 30 watu wanaenda dirishani kupokea mshahara na wewe unakwenda kupokea mshahara. Sidhani kama utapewa, Sheikh Othman. Lakini kwa nini usipewe kama ishu kufagia na wewe umefagia? Hujafata ule utaratibu unaotakiwa japokuwa umefagia. Labda nikufunueni kichwa tena. Umetoka nyumbani kwako, mvua imenyesha, maji yameingia mpaka ndani. Akatokea mtu na gari lake akaona huruma, akaja akayazoa maji yote ndani. Kisha akawauliza watoto, baba yenu anarudi saa ngapi? Wakamwambia anarudi saa 2. Yule bwana saa 1:30 kafika. Baada ya salamu umeingia, anakwambia naomba mshahara kwa kazi niliyoifanya ya kutoa maji katika nyumba yako. Huwezi kumpa. Kwa nini? Kwa sababu hatujakubaliana kazi. Japokuwa alichokifanya kafata kitu sahihi na kafanya kitu kizuri, lakini kwa sababu hamjakubaliana kazi huwezi kumlipa. Ndiyo sawa sawa na saumu. Kuna watu wanafunga, lakini kwa sababu hawana maandalizi ya kuingia katika funga, watakuwa habaan manthura, hawatopata chochote kwa sababu wamelidandia gari lisilowahusu. Kina nani waumini? Mungu anawataja katika sura ya 8 aya ya 2, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waumini wa kweli wakisikia Mungu anatajwa nyoyo zao zinatetemeka. Wewe kwako Mungu akitajwa unajisikiaje? Jihesabie mwenyewe katika nafsi yako. Endapo Mungu anatajwa mbele yako, wewe unajisikiaje? Kuna watu wanakwenda kwa dalali kupata chumba, basi kile chumba anapopangiwa, bwana chumba hiki hapa, akitazama juu akikuta kuna spika, anamwambia dalali, hapa asubuhi hapa nitapata shida kulala, adhana adhana sana. Kwa hiyo anaacha kile chumba. Kwa hiyo jitazame wewe, Mungu akitajwa mbele yako inakuwaje? Lakini si hivyo, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman, wanaposomewa maneno ya Mungu imani zinazidi. We Qur'ani ikisomwa unajisikiaje? Kuna mwingine Sheikh Uthman, mnatoa khutba msikitini, khutba ikiwa ndefu, anakutazama wewe na jicho lako, kisha anatazama saa yake, manake anakuashiria kwa ishara, e bwana, muda umemalizika, tumechoka kusikiliza. Lakini mwingine ana redio yake anatafuta Clouds, kwa bahati mbaya akakutana na redio Imani, akisikia audhu anaitoa haraka haraka, tazama pembeni, kulia, kushoto, hakuna mtu aliyemwona, anaitoa, anatafuta Clouds. Sio wewe. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, kisha wanamtegemea Mola wao. Wangapi katika sisi ambao tupo katika saumu Lakini ukitusachi katika nani yetu tuna irisi, mfukoni tumeweka irisi, katika kiuno chetu tumefunga irisi. Kwa hiyo hatumtegemei Mwenyezi Mungu kweli wa kumtegemea. Hapa shekhi wangu, katika kumtegemea kuna mazingatio makubwa sana. Kule kwetu sisi Mafia kuna desturi, kila mwaka watu wana mjiti wao mmoja mkubwa, wanakwenda wanaweka pale tende, wanaweka ubwabwa, wanaweka vitu vitamu vitamu, wanaweka, alafu baada ya wiki wanakwenda pale wanasema shetani limekula. Wenyewe tunasema kwenda kuagua pale. Sasa ilifika mahala pale, mahala kuna mtu mmoja akasema, mimi bwana pale naweza kwenda kula na sikamatwi na yoyote, ule ushirikina tu. Wakamwambia bwana wewe ukienda kula pale wewe unashikwa. Akasema mimi sishikwi. Wakaenda wakaeka vile vitu, wakamwambia bwana tushaeka, nenda. Wakamwambia ishara itakayofanya tutambue kwamba wewe ndiye uliyekula mkuki huu, ukimaliza kula chomeka pale, tutajua wewe ndio umekula. Basi yule bwana akamwambia sisi tushaweka bwana, nenda. Yule bwana siku hiyo akapiga msuli, akachukua na mkuki wake. Mungu akajalia mvua ikanyesha. Yule bwana alipofika pale katika ile sehemu akafanikiwa kweli kula, huku Ayatul Kursi anazitoa kweli kweli, Allahu la ilaha illa, akipiga tonge moja, Hayyul Qayyum la pili, mashetani wale wakaleta upepo. Yule bwana akaanza kuingiwa na nini? Na hofu sasa, bwana sasa itakuwaje? Sasa wakati anaondoka akasahau kuchomeka ule mkuki, kwamba hii ndiyo ishara tuliyokubaliana wajue kwamba mimi nimekula. Akachomeka mkuki kinyuma nyuma huku anaenda. Bahati mbaya akachomeka na ile msuli wake ukajipiga chini pup na mkuki ule. Sasa kwa sababu ardhi imeloa, mkuki ukazidi kwenda chini ule, na ile nani kaenda chini ile shuka yake. Basi kila akienda anaona kama anavutwa sasa. Akaanza kelele, jamani nimeshikwa, nimeshikwa jamani, kweli nimeshikwa. Akaona hapa nikitoa mguu na kufa kweli. Basi watu wakaja pale kwambia tulikwambia utakufa, wakachomoa tule mkuki akaondoka zake. Kwa hiyo na Mola wao wanamtegemea. Zipo sura ambazo tumekafundisha, zipo dawa mtume kafundisha kama Sheikh Uthmani anavyofanya, ambazo hazikutoi wewe katika shirki ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wanasimamisha swala, wanaswali. Acha swala hizi za ujanja ujanja, asubuhi umeswali, alasiri hujaswali, magharibi umeswali, isha hujaswali. Wanasimamisha swala tano na vile ambavyo tumewapa. Allah anasema yunfiqun, wanavitoa. Lakini Sheikh Uthmani, tazama mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu ambao ni matajiri wale, namna wanavyofanya israfu katika chakula chao, wanafanya ile israfu. Sahani zimekaa tano, familia ipo watu watatu, lakini wanaweka sahani tano, alafu wanafanya kama mtu anapiga draft, anakwenda huku anarudi huku anarudi huku anarudi huku. Kinachobaki anaambiwa mfanyakazi, nenda kamwage katika shimo la takataka. Tizama namna maskini na mayatima wanavyoteseka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, watu hawatoi vya kwao. Mimi nimefanikiwa kuishi hapa Dar es Salaam na nimesoma shule ya Ilala Kasulo pale. Mimi nimesoma pale Ilala Kasulo na nilikuwa nakaa hapa Malapa kwanza Bungoni, alafu nikawa nakaa Mchikichini. Zama si za utoto wetu, ukishafikaga mwezi wa Ramadhani huwa tunaona ndio mwezi wa neema. Hii Dar es Salaam imeharibika sasa hivi tu, lakini Dar es Salaam kipindi hiko Mashekhe Sheikh Uthmani ilikuwa Dar es Salaam kweli na Uislamu ulitawala. Sasa hivi wamekuja watu wana roho mbaya, roho mbaya, roho mbaya, wamewarithisha mpaka Wazaramu. Wazaramu zamani hawakuwa na roho mbaya. Sasa hivi lakini Wazaramu nao wanaingia katika roho mbaya kwa kuja kushirikiana na watu, ule muingiliano wa watu. Mimi nakumbuka Mzaramu mmoja alipewa kuwa mkuu wa gereza. Basi ile siku ya Jumapili wafungwa wanatakiwa wapunzike, yeye anawaambia hakuna kupunzika. Anaenda Msanga anachukua migoma, wafungwa wanacheza ngoma pale mpaka alfajiri. Wafungwa wale wakamwambia, bwana, si tumechoka hizi ngoma hizi, si tumechoka viuno. Akamwambia basi nyinyi mtacheza drafti. Wale wakashangilia drafti tu, sisi tunakaa tunacheza. Sheikh Uthman yule mtu aliwapeleka kama kwenye uwanja wa mpira wa taifa, afu ule uwanja wote ndo akachora draft ule. Cha kuchezea sasa tofali.
Ole wako uingie kingi, unapigwa tofali jingine juu. Sasa angalia ule mstari wa kingi, alafu tofali ulitoe mita 100 uwanja wa mpira, ukila tatu na mitofali mitatu juu. Jumapili jana akasema, sisi tunarudi kule kule kwenye ngoma. Huko hata hatukuwezi huko. Sasa imefika mahala pameingiliwa. Dar es Salaam hiyo kipindi iko Ramadhani, ninafurahia. Siku tunatoka hapa tunaenda kucheza Gymkhana kule Posta wapi, tunarudi saa 12, nyumba zote zinatoa iftari nje zote, kama mnakumbuka. Mnaanza kule Posta mpaka Vingunguti, kila nyumba inatoa iftari nje, kila nyumba inatoa iftari nje. Sasa hivi yako wapi? Hakuna. Kwa nini hakuna? Imani zimepotea, Waislamu wanapotea taratibu taratibu. Hupiti nyumba wewe, lazima utakaribishwa ule iftari. Nikupe kisa. Baba mwenye nyumba mmoja juzi juzi aliwahi kuambia wapangaji wake, aliwaita kikao, mwezi unaingia kama kesho Ramadhani, akawauliza wapangaji, vipi tunafuturu pamoja? Wakamwambia baba, sunna hiyo, tufuturu pamoja. Lakini swali moja akawauliza, mnajiweza? Yaani swali lake dogo tu Sheikh Uthmani, mnajiweza? Sijui kama maanisha nini. Wale wakamwambia tunajiweza baba, kitachopatikana ndio riziki tutakula. Basi swaumu imeingia, yule baba kaenda zake sokoni, kachukua kidali chake, kachukua samaki wake, kachukua vitu vya maana, mke wake kaviandaa pale. Saa 12 adhana inapigwa, iftari yake atoka nayo, anaondoka nayo barazani. Akitazama nyuma mtu anakuta mwingine katoka na magimbi, mwingine katoka na maharage, mwingine katoka na kunde, mwingine katoka na miogo. Alivyoona tukasema Basi ile sahani yake akaiweka hapa, kila mtu akakaa na sahani yake. Basi akaanza kula mwenyewe vile vidali vyake. Sasa tonge 6 7, kuna mtu kule, ili afike hapa kwenye sahani lazima aruke maharage na miogo. Basi yule mtu alitoa mkono wake Sheikh Uthmani mpaka kwenye kidali. Babu mwenye nyumba akamshika mkono. Baba vipi? Akamwambia umeruka kijiji. Yaani kuna kijiji cha kwanza, cha pili mpaka ufike hapa. Umeruka, rudisha mkono wako huko. Jioni yake akamwambia kikao, kila mtu afuturu na mke wake ndani. Hii iftari nimefunga kabisa. Kwa nini? Huruma zimetoweka. Kwa hiyo niwaambie Waislamu, mwezi huu rahma, maghfira, kusamehewa na kuachwa huru na moto. Tusiuchezee, tujipinde katika ibada. Kama ulidhani Mungu hakurehemu, kumi hili la kurehemewa. Ikiwa umefanya madhambi ukadhani Mungu akusamehe, kumi la pili maghfiratu minadhunubi. Kama ulishakata tamaa na pepo, kumi la tatu itkum minan nar, unaachwa huru na moto. Na watu sasa hivi wamezoea vibaya, Sheikh. Mtu ameshashiba futari, akisikia ile kumtaja Mungu, Sheikh Uthmani anakwenda msikitini, anafungulia feni, alafu tumbo wazi analala. Astaghfiru rabbi. Tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa namna vile alivyotaka, hivi sivyo mabwana. Kwa hiyo ni wasihi na niwape nasaha, huu mwezi wa Ramadhani tuutumie vizuri. Mtume anasema atakayeingiwa na Ramadhani kisha Ramadhani ikapita asisamehewe madhambi yake, mtu huyo amekula hasara. Shida yetu pepo. Mungu katika miezi 12 katuwekea mwezi mmoja kwa ajili ya kutafuta pepo. Mimi na wewe tujipinde kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukutanishe Firdausi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.